Kwa vipi ndugu yangu, mbona mwanangu na mawazo kama hivyo? Shida ni nini?
Da. Mwanangu, na stress sana mwanangu. Unajua ndugu yangu, mimi maisha ninayoishi siridhiki nayo hata kidogo. Ila tu inanibidi niishi kutokana na uwezo wangu Mungu alonipangia. Sio unanipata? Lakini kusema ukweli mwanangu, mimi maisha siridhiki nayo. Alafu sometimes unajifikiria kitu kimoja mwanangu. Mimi na mpenzi. Unajua? Mpenzi wangu anaitwa Zaina, mzuri vibaya yani. Lakini Zaina mimi sometimes naona kama namkosea kutoka nani? Mahitaji yake anataka mimi simpi, sina hela, unajua. Yaani sometimes yani ndugu yangu yani mpaka nawaza hivi, nimruhusu tu aende kwa wenye hela. Akagharamiwe. Lakini bado mimi nitaishije? Bado nampenda Zaina. Nitaishije mimi bila yeye?
Hebu chukua simu mpigie kwanza. Mpigie simu ongea naye.
Sema nini? Tuingie ile issue ya bondeni ile. Na nikaifuatilie mwanangu, maana tangu mchana hapa sijala. Alafu mambo mengine tutajua mwanangu. Si unajua wewe bosi unaweza kanigia hata 2000 ndugu yako. Fanya hivyo mwanangu, mimi sijala.
Poa, tuondoke.
Nisinigee issue ya bondeni ile. Usipopata unanigea mwanangu.
Siwazi.
Poa. Anabadilika ameenda. Mamtu.
Eh, poa.
Vipi? Wapi?
Nilikuwa naenda hapo kwa rafiki yangu mara moja.
Ah, da, sasa umesikia ndugu yangu?
Eh.
Yule Zaina alikuwa anakuambia ndugu hapa. Umesikia Zaina? Huyu hapa mimi ndugu yangu anaitwa Vikram.
Eh.
Yaani rafiki yangu lakini wa karibu yani kama ndugu yani.
Na.
Habari Zaina?
Safi.
Yaani rafiki yangu lakini kama ndugu yangu. Sema nini?
Mm.
Ah, huwa mzee anapiga anakuja. Eh.
Zaina vipi?
Poa.
Mtoto naona umependeza mashallah. Mungu kakujalia mtoto kama hujazaliwa umeshushwa.
Asante.
Huo ni mwanangu leo kwanza leo sisi tumemetisha kabisa nyeupe nyeupe nini tunajua eh.
Mm.
Mtoto nikikuangalia mtoto mashallah. Yaani nikikuangalia karibu nikikusogeza karibu kama ya Masepetu. Yaani nikikupeleka kule Zuchu, yaani wewe upendi kuwa na maisha mazuri.
Eh?
Upendi kuwa na maisha.
Napenda.
Upendi kutembelea gari nini?
Napenda.
Kwa hiyo tutafanyaje sasa?
Hata mboga mboga Chinese na tembele 300 300 hapa.
Mambo asiwe mengi sasa. Unajua nini? Piga namba zako. Tutawasiliana.
Chinese tembele 300 300 hapa.
Sawa eh? Ewa. Sasa hapo utakuwa umefanya la maana.
300 300 Chinese na tembele hapa.
Tutaongea vizuri. Huwezi kuwa na mtu. Ndio hivyo shemeji.
Eh.
Unajua bwana, utakuwa umpende rafiki yangu bwana. Yaani umpende kweli kweli.
Sasa umesikia? Mzee bwana kapiga akasema tuwai. Inabidi tuwai. Zaina tutasomana basi.
Basi sawa.
Poa, tuondoke.
Ah.
Haya shemeji.
Ah.
Nimechelewa.
Hamna, si unajua pale nyumbani kazi nyingi.
Okay. Hapo. Yeah. Ngoja. Halo. Vipi dogo Chambuso? Ah, mimi nyumbani hapa mimi sipo sasa hivi, nataka ndo natoka sasa hivi ninavyokuambia, nafunga mlango hapa naondoka. Ile kazi nilokuelekeza juzi kwa ndo yani hapa nilipo ndo naenda hapa. Basi wewe nenda kwa kina Black Bull. Ah, poa poa poa. Haya.
Wewe si mtu wangu huyo.
Wewe nishakwambia yule ana shida bwana, ana kwanza ana hela hutaki maisha mazuri bwana.
Wewe mimi naogopa.
Ah, usiogope bwana.
Akija.
Kaja wewe niamini mimi sawa?
Ah.
Basi akawa kuna ambea hapa. Oh, Chambuso kitu gani?
Ah, wewe ndugu yangu wewe bwana, kwanza nilipokukuta. Sasa jana mwanangu umesema ukirudi utanicheki, mwana sasa umerudi afu hujanicheki.
Vipi? Ah, mwanangu mimi sasa hivi nina mambo mengi kama unavyonijua mimi.
Baridi mimi ndo nimekuja hapa tupige pige story nini? Hauna leo na una safari nyingine.
Nina safari, sio kama sina safari, nina safari. Ni hapa hizi nguo jana nilizianika. Hazijakauka. Ndio maana unaona nazitoa sasa hivi nikitoka kuzimalizia hapa ninge zangu nani nijiandae nipite.
Sasa leo akibadilika hizo nguo zako.
Wewe mwanangu, mimi najua wewe upo, mimi unipinge au vipi? Kama ukiona mazingira mimi yamebadilika badilika unakuja ghetto, si unajua mlango mimi nachaga wazi hapa. Wote utachukua nguo utazianua utaziingiza ndani.
Basi baridi.
Maana hizi nguo mwanangu jana mimi nilizifua, unajua mwanangu vile wenyewe kwa kanikuvae mwanangu.
Nitakuja kuanua baadaye. Ah, sana.
Mashati yenyewe matatu haya.
Naona tu mwanangu. Baadaye nitakuja kuanua hapa ni hapa naingia zangu kule juu kwa kina KP.
Baridi sasa wewe ukifika tu hapo mlango kuoni muda wote.
Baadaye nitakuja kuanua. Baridi basi. Wewe unatoka sasa hivi au?
Mimi ndo naenda kujiandaa hivyo. Wewe kama unapita kwenda KP wewe pita. Mimi wewe mwanangu, safari zangu kila safari zangu.
Hiyo safari kwanza wapi?
Unajua mimi wewe kwani sikukuelekeza kama ninamishe kule chini kule?
Sasa ile imeisha saa 9, sasa hivi saa 7 hii au saa ngapi?
Natakiwa niwepo pale.
Ah, kwa basi baridi mimi nitakuja kuanua.
Fresh.
Fresh.
Poa mdogo wangu. Mama amesha ngumu. Poa vipi?
Poa.
Mbona hata hamna mawasiliano, umekuja ghafla? Kuna shida gani?
Sasa jamani, si nimekumisi.
Sawa, umenimisi lakini simu sizipo. Nakumbuka nilikupa namba zangu au?
Hamna bwana.
Unajua mimi mtoto wa kiume unaweza ukaja ukafa na pressure mundani bwana.
Hamna bwana, nimekufanyia surprise.
Ah, surprise sawa, umenimisi. Umenimisi kweli, mtu upo mbali kama hivyo kweli ndio umenimisi kweli? Sasa umenimisi upo mbali bwana, ungesogea karibu. Wewe umenimisi unasogea karibu. Sasa umenimisi unakaa huko kweli? Kwa hiyo sasa.
Hmm?
Kwa hiyo
Surprise.
basi. Ondoka bwana. Nikajilie vyangu bure. Sio kaka kuna wambea wambea hapa.
Lakini tunajua mazingira yetu yale.
Baridi mimi ngoja niingie hapo kama ni Vikram, maana ananiambia muda fulani nikamwanule nguo.
Sema
Tasomana wewe unaingia pale unapokaaga?
naingia pale matizi, unajua zile.
Basi baridi tasomana hapa ina noma.
Baridi hapo.